Mwanamume mmoja anayehusishwa na biashara ya bangi amejisalimisha katika kituo cha polisi cha Bisil. Hii ni baada ya operesheni iliyotekelezwa na wenyeji wakishirikiana na wazee wa nyumba kumi ili kufurusha wauzaji wa bangi. Mwanamke mwingine alikamatwa akiwa na misokoto ya bangi, lakini mumewe akatoroka wakati wa operesheni hiyo. Kwa mujibu wa chifu wa eneo hilo Caroline Ncharo, msako huo utazidi kuendelezwa hadi biashara hiyo ikomeshwe katika eneo hilo.
Hizi ndio bangi. Angalia kamera bwana. Tunaweza kupiga kofi.
Mimi naomba msamaha mbele yenu na Mungu anisamehe pia kwa vile nimefanya, na niliapa ya kwamba vile leo nimejitokelezea kwa community na kwa serikali yetu, nimesurrender ya kwamba sitaki biashara ya bangi.
Kama mkaaji wa Bisil, ile madhara tumepata kwa sababu ya bangi, hatutatulia, hatutapumzika, hatutanyamaza mpaka kila mtu ambaye anafanya kazi ya bangi Bisil atoke Bisil.
Mwendo leo wa saa 12 asubuhi jenerali alifika kwangu, nikaita ile komiti, akaja akasema yeye amesurrender na kutokea leo yeye atajisalimisha kwa serikali ambayo ilijisalimisha kwetu, na akasema kama serikali wananchi wameamua kunitafuta mimi nimejisalimisha, sitauza bangi tena.
Sasa tumekuja hapa kushika wale kijana ambayo nasikia ndio supplier bangi kutoka Tanzania na kutoka pahali ingine popote, lakini tumekuja kushika na tumetoa kashimu ambayo nyinyi mmeona hapo, na tumetoa bangi mingi sana, na tumeshika mama mwingine pale pale town. Kwa hivyo bado tunaendelea. Hakuna kitu ambayo inaitwa kabila au nani, hakuna Masai na hakuna Kikuyu au Turkana au nani. Ile mtu ambaye anafanya kazi mbaya hapa Bisil lazima tunahakikisha kutoa.